Hongera, umemwongoza kijana toka mdogo, amemachua, na baada ya kumachua na leo unamuingiza kwenye maisha kama uliopitia wewe. Ukisikia kiongozi anakaa kwenye misingi, ndio namna umekaa kwenye misingi. Sio unamuongoza msanii kutwa kuchwa uasherati, kutwa kuchwa uasherati, sio kiongozi. Kiongozi unamuongoza msanii, unampeleka kwenye njia sahihi. Leo anaingia, ana safari yake, anaanza kuingia kwenye maisha ya ndoa.
Basi Mwijaku anamaliza.
Mapokezi ghafla. Yeah, karibu sana. Karibu sana mtoto wa Masanja.
Rudia mama, tafadhali tunakuomba chini ya mguu wako. Sikuipata, nakupenda leo, nakuomba Kajala, please.
Rajabu, nitakupenda leo, kesho hadi milele.
I love it. I love it. Piga goti baba, wa kwako huyo. Asante. Asante. Wewe. Wow.
Haya, hatimaye Paula naye akaingia ukumbini. Mambo ya kitaradadi, mambo ni aje mpenzi mtazamaji? Najua hili ni moja kati ya tukio ambalo ulikuwa unalisubiri sana, na finally bana, siku imefika ya hayawi hayawi amekuwa Paula kwamba ni mambo safi na Harmonize hana kinyongo kabisa kama ambavyo waja walikuwa wanafikiria, na amekuwa moja kati ya watu maalum kabisa ambao wamefika kwenye shughuli ya mama yake kuonyesha sapoti na love ya kutosha tu. Of course siku ya leo Serena kumenoga, na walionogesha si wengine bali ni Harmonize na Kajala ambao leo wamerasmisha mapenzi yao, sio ya kujificha ficha tena, mambo hadharani. Watu wanasema Kajala kafa kaoza kwa makonde, hasikii la mwazini wala la mnadi swala, ana enjoy kinoma noma na anafanya kila kitu ambacho kinampa furaha. Ukiacha hivyo bana, mastaa mbalimbali wamejitokeza na kumpongeza Kajala kwa hatua ambayo amepiga. Nimemuona Aunty Ezekiel kampongeza akimwambia amependeza sana, she's so proud na nini na nini. Elizabeth Michael, yani wale B6, unajua wana kundi lao wanajiita B6 ama Drama Queens, likiwa ni kundi la kwake Irene Uwoya, Wema Sepetu, Kajala, Jacqueline Wolper, Aunty Ezekiel pamoja na Elizabeth Michael. Hiyo ni timu ya mtu sita na wamelifanya hili la kumsapoti Kajala siku ya leo muhimu ambayo Kajala amekwenda kurasmisha. Asubuhi ya leo Wema Sepetu aliingia live na kuweza kuzungumza. Actually alifunguka vitu vingi tu, lakini pia moja kati ya kitu ambacho alikifunguka ni kuhusiana na hili tukio la kwake Kajala, na akasema so long as Kajala yuko na furaha na anafurahia kila kitu ambacho kinaendelea kwenye maisha yake, yeye atasapoti kwa 100%, na anasema Kajala na Harmonize wanapendezana sana. Wewe mpenzi mtazamaji, hii couple unaionaje? Inakuvutia ama tuwape muda wa kuachana? Mambo ni mengi sana siku ya leo, vinasikika vitu vingi, lakini wengi wanamsifu Kajala kwa ujasiri wake wa kuamua kuifata na kuitafuta furaha yake licha ya kusemwa sana kwenye mitandao ya kijamii, kujadiliwa vibaya na watu kumkatisha tamaa kwa maneno ya kumwambia haito last, lakini yeye anasema she don't care kama ita last ama raha, kikubwa tu ni furaha ambayo anaipata for the moment. Na vitu vingi sana vinaibuka huko kwenye mitandao ya kijamii, kila mja anafunguka lake, kila mja anasema lake, kila mja anajaribu kutia neno vile ambavyo ameipokea siku hii muhimu. Watu wengi ambao mwanzo siku ya jana, watu wengi baada ya taarifa kusambaa kwamba Harmonize na Kajala wanakwenda kurasmisha jambo leo, watu wengi wakawa wanahisi huenda atakuwa yale yale ya Diamond Platnumz, kutangaza jambo alafu mwisho wa siku bwana likawa sio jambo. Nakumbuka Diamond Platnumz zilisambaa story sana kwamba anakwenda kumvalisha pete ya uchumba Zuchu, lakini haikuwa hivyo. Matokeo yake akatangazwa kama balozi wa Airtel, na watu wengi sana waliokuwa wanaisubiria hilo tukio kwa muda wote wakawa disappointed na wakaanza kuongea vitu vingi kwenye mitandao ya kijamii ambavyo vilipelekea stori za hapa na pale. So pia jana Wakati hili linaanza kusikika na kutangazwa tangazwa kwenye mitandao ya kijamii, watu wengi pia wakawa wanadai kwamba hakitatokea kitu na mambo yatakuwa vile vile kama yalivyotokea kwa wengineo. Lakini bana Makonde sio kama Diamond Platnumz, yeye ana kiki na vitu vya kitofauti kabisa. So karasimisha kwa mwanamke ambaye amemlilia kwa takriban miezi. Kalia sana Harmonize, ilimchukua miezi miwili kumlilia na kuhakikisha Kajala amerudi kwenye mikono yake. Mwanzo Kajala aliweka kaugumu fulani hivi, baadaye tukaona amerainika kama ni broki, akaanza kuzipokea zawadi. So mambo yakaanza kutaradadi from there onward, na watu wakaanza kuhojihoji vitu vingi sana kwenye lile ambalo limetokea, na wengi walikuwa wanasema isingewezekana Paula akahudhuria hii event, lakini Paula ameonyesha kabisa dhahiri kwamba hana kinyongo na mama yake, licha ya kuwepo kwa lile bifu ambalo lilitajwa hapo nyuma kwamba lipo kati ya Kajala na Paula kwa sababu Kajala amechagua kurudiana na Harmonize. So baada ya hilo jambo kutokea, watu wengi wakawa wanaona kama watoto mtu na mama yake watadhalilika na nini na nini, lakini mwisho wa siku wamewafunga midomo waja wote ambao walikuwa wakianena tofauti tofauti kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kila kitu ambacho kimeendelea kuhappen. Mimi kiufupi na furaha kwa ajili ya Harmonize na Kajala, wanapendezana. Mwenyezi Mungu ni mtukufu, awajalie kila lililo heri kwenye safari yao mpya ya uchumba wao, na isiishie hapa tu, waweze pia kuifikia ndoa, tuseme inshallah. Na niseme tu sikuwa na mengi sana zaidi ya hayo machache ambayo nimeyadrop kwako wewe mpenzi mtizamaji, lakini pia nakupa wewe fursa ya kunipa maoni yako ama kuambia lolote Kajala na Harmonize kupitia hapo kwenye hilo box la maoni. So fanya hivyo kupitia hapo kwenye box la maoni, na mie as usual sito hesitate kupita hapo niweze kusikia mtizamo wako. Na nakukumbusha pia tafadhali sana usisahau kabisa kuendelea kubaki na mimi hapa hapa kwa kuendelea kusubscribe, kisha uweke on notification yako ili uwe mtu wa mwanzoni kabisa kupewa taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unajua kwa uwazi kabisa ukinifanyia hivyo ndo kitu pekee ambacho actually mie kwa upande wangu lazima tu nikwambie umetisha sana kukifanya. Kwa hiyo machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tu usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati mwingine, na kupenda sana na kuthamini mno, ila kwa muda huu mie sidhani kama na lolote lile lingine la kushare na wewe zaidi tu ya kukuaga kwa kukwambia kwa heri.